Bwana mzee, pole sana.
Kawaida tu.
Bwana Maki, umeyapokeaje matokeo? Manake leo ngoma ilikuwa ngumu kabisa na mtani.
Bwana, kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye mwingi wa rehema ya kutimisha chungu cha 25. Kikweli mechi ilikuwa ngumu, ndio maana naambia katika mechi kuna kushinda, kuna kushinda na kufungwa. Kwa hiyo tumekiri kosa kwamba tumefungwa, ni jambo la kawaida, ambao jambo ambalo lipo duniani, sio kwamba soko tu sisi tunapocheza na timu aina yote na vilabu ambao viko hususani. Kwa hiyo wametuletea kweli, Mwenyezi Mungu amebariki, ametuletea. Kwa hiyo siwezi kuzungumza mengi ambayo kujua kwamba ilikuwaje na kwa vipi na matokeo yalikuwa vipi.
Wanasema mnaongea sana, mmechonga sana na leo mmejaa na mmekuja kuvua. Yaani hawakutaka mtangaze ubingwa mbele yao.
Mimi nisemee kwamba unajua siku zote kama nilivyokuambia, mpira na matokeo matatu, kuna kufunga na kushinda na kushinda. Hakuna binadamu aina yote, hata unapoenda kupigana ngumi, kwa kila mtu anabania upande wake. Kwa hiyo Simba alijitamba na mimi nilijitamba, kwa hiyo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo huwezi kumlaumu Yanga kwamba alijitamba, hata Simba alijitamba. Kama matokeo yale yangekuwa upande wa Simba, leo ungezungumza kwa nini? Kwa sababu kwa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo niwatakie kwamba ushindi wao mema ambao kushika nafasi yao ya pili na inaendeleza mpaka ubingwa wa msimu huu 2022/23. Huu ndio wakati wao kushika nafasi ya pili mpaka ubingwa 2022/23. Kwa hiyo sio shangazi, ni jambo la kawaida tu. Ikifika kwa sisi ni jambo la heri na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ila Yanga bingwa msimu 2022/23.
Unavyoona ubingwa na ni ubora wa Simba leo ulikuwa wapi?
Asione ubora aina yote, ni jambo la kawaida kama nilivyokuambia. Unajua unapomfika mwenzako ni kwamba leo umeamka vipi? Bahati yake alikuwa bahati yake. Sio katoka usingizini kaamka vipi? Alikuwa na heri yake na kweli ametokea. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Kwa sababu kwamba bahati yake alipata hapo. Kwamba ameamka usingizini ilikuwa neema yake. Kama unavyoona mtoto wako leo ameweza kufanya mtihani, kushikuta akatokea mtihani kwamba amefaulu. Kwa hiyo ni jambo la kheri, heri yake. Kwa mimi mwingine kama leo mtoto mtihani ametoka vizuri na akupata mtihani akafaulu vizuri. Kwa sababu inaonyesha kabisa alifanya mafanikio yake mazuri, alafu amefaulu. Ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mtihani yake amefanikiwa yeye, ni jambo la heri na kumtakia kila la heri na maisha mema yanapoelekea kushika nafasi yake ya pili ya msimu wa ligi kuu NBC Tanzania bara.
Watakwambia bado bingwa wewe.
Hiyo jibu nauliza maswali wenyewe, sababu kuna takriban mechi nne ambazo tumebaki, kwamba kuna mechi, kuna pointi 5 ambazo zipo kwa timu yetu hii ambazo ameshikilia. Kwa hiyo kuna sisi ambayo tumebaki na Singida United na Dodoma Jiji na Prison na Mbeya City. Kwa hiyo ni mechi ambazo nilitokea kwa sisi. Kwa hiyo jambo la kawaida. Kwa hiyo ni mwandishi ni kulipa wale waliheshimu mnakuwa msiende kubishana watu. Tujue katika takriban ya kwenda kuchambua kwa kweli. Uliko baadhi ya msimu wale watakayojua matokeo yake.
Alama tano
Alama tano si jambo la kawaida, alama tano kuna mechi nne ambayo Yanga kwa
ambapo wewe moja na unacheza nyumbani, nne unaenda away.
sawa, ni jambo la kawaida. Kuna Singida United, kuna Dodoma Jiji ambayo Dar es Salaam, kuna Mbeya City na Prison, ni jambo la kawaida. Sio Yanga ambayo unajua Yanga hii kwamba akaenda kwenda akapata matokeo yale yale, matokeo yatabadilika. Kwa hiyo usiseme kujua kwamba Yanga matokeo yale ndio itakuwa matokeo yake ambayo yamejaa, basi mechi ambayo itabaki nne atafanya vile vile. Yanga ni bingwa msimu huu 24, 22, 23 kwa msimu huu. Kwa hiyo amani yako unazungumzia kusema kwamba kuna mechi takribani nne ambazo zimebaki, kuna mechi ambazo za sita kwa au ile bingwa. Kuna pointi 5, pointi 3 ni nyingi sana, 5 ni nyingi, hata ingawa goli mbili au moja bado ni nyingi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwamba yeye ametokea, basi jambo la kawaida kwamba tumshukuru yeye, Mungu alikuwa kwake, Israeli alikuwa upande wake ambaye alimshukuru. Sio jambo la kawaida. Tuelekee katika mashindano ya kimataifa ambapo wiki ijayo tutacheza na nani Rivers ambayo kwa nyumbani kwake, tutaanza nyumbani kwake tutakuja huku Dar es Salaam. Basi jambo la kawaida tuwaone kwamba hao ambao watakutana wale ni Casablanca baada ya Doto ambayo kuna kuwa ambayo kuna Wydad Casablanca ambaye kubwa ambaye anakutana naye hapa tarehe 22 siku ya Jumamosi, ambaye siku atajua kwamba Yanga ilikuwa vipi na wale jamaa atakutana vipi huku nje ndani ni alianzia wapi na ametokea wapi na sehemu yake wapi usahihi upo wapi. Yeye ni nusu ni robo finali ndio jamii yake ambayo msimu huu ambao anapoelekea ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mimi ni jambo la heri na pia baraka njema.
Shukrani sana.
Pole kwa kupoteza mchezo. Pole kwa kupoteza mchezo.
Asante.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani mbele ya mtani?
Mgumu.
Wamebahatisha.
Wametufunga.
Tumeumia lakini sio sana. Yes. Wale wanasema kwamba ubingwa unogi bila kumfunga mtani, wanaenda kuambia.
Ubingwa ubingwa tu.
Kwanza wanagundu, si hatujataka kuwafunga wanagundu. Si nataka ubingwa Afrika. Hatutaki. Na wenyewe yaani sisi tumewachia tu. Wafurahie basi. Fresh. Gundu gani sasa bana? Kibabe tu, achana nao. Kama wameshinda wameshinda. Kamati yao imefanya kazi nzuri. Na mvua imenyesha. Yeah. Mimi Simba nawajua vizuri. Nilisema mimi, nilitangaza kwenye vyombo vingi vya habari. Yule Jean Baleke akipiga shoot on target, mimi natoa shilingi 500,000. Nilisema kote, Baleke hajapiga shoot lolote. Kapigisha Mwamba. Mwamba sio on target, ni off target. Uliza mtu yeyote kama unajua mpira. Mwamba ni off target, sio on target. Na kuna shuti moja imepiga imebabatiza, ile sio yeye. Kwa hiyo kibabatiza sio on target. Kwa hiyo nilipata katika kumtabiri, lakini Simba wamecheza mechi nje ya uwanja, wameshinda. Ya, kamati yao imefanya kazi nzuri.
Leo tumeona maplayer wenu bora wameshindwa kung'ara, ikiwemo Niki Bangala.
Tunawaza nje sisi. Ligi imekwisha, tunawaza kimataifa. Bahati ni ya kwao, wameshinda. Wameshinda japokuwa imeniuma, lakini wameshinda.
Unawataka tena kwenye FA?
Wakija fresh. Wakija fresh. Popote tu. Tunabwaga, sisi tuko vizuri.
Ulimaliza maneno nini Makame nyumbani?
Hamna. Wameshinda basi tu. Nimeumia kinoma basi.
Nini ambacho kimekuumiza zaidi ukiachia matokeo? Wachezaji hawajaituma kama mnavyojua wanaanza wenu.
Hamna, yaani kufungwa na mtu kama Kibu, inaniuma kishenzi.
Wewe hujaumia kufungwa, ila kufungwa na Kibu.
Tumefungwa na wachezaji wa kawaida tu. Magoli ya bahati. Ya bahati. Yes, wamebahatisha. Bahati kwa upande wao, naambieni ukweli, wameshinda. Okay. Mimi naomba tu niishie hapo, imeniuma kinoma.
Sawa bwana.
Kinoma.